Tumepewa salamu kutoka makao makuu ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, salamu za mkuu wa kanisa kwa sharika zote ndani ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na tuliombwa salamu hizo tuzisome siku hii ya leo. Kwa maana hiyo salamu zetu za diocese, kama zipo salamu za mkubwa, salamu za diocese tunaziweka pembeni, halafu sisi tunachukua salamu za baba yetu. Wapendwa, anasema kwa washarika wote wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, wapendwa ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Christmas na mwaka mpya. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Luka 2 mstari wa 10. Kwanza kabisa naomba tuungane wote kwa unyenyekevu na kuimba sifa na shukurani nyingi kwa Mungu wetu aliyetulinda tangu tulipoanza mwaka huu wa 2019 na sasa tunaelekea mwisho wake. Hakika tumeona mkono wa Mungu akitenda kazi katika maisha yetu. Ni kwa neema ya Mungu kwamba tumevushwa katika mengi magumu hadi kufikia kipindi cha majira haya na wakati huu wa mwaka. Katika mwaka huu tunaoelekea kuukamilisha sasa, ni wazi kwamba haukuwa mtelemko na raha tu, bali tumekutana na hali mchanganyiko. Yaani tumeshuhudia baraka nyingi za Mungu kwetu, lakini pia magumu na changamoto nyingi za kimaisha. Wapo waliouguliwa sana na wengine hata kuondokewa na wapendwa wao, wazazi wao, watoto wao, wenzi wao, ndugu wa karibu na kadhalika. Wengine wamepata wakati mgumu hata jinsi ya kulipa gharama za elimu ya watoto wao pamoja na kuwapatia mahitaji mengine muhimu kutokana na changamoto za kiuchumi. Mwaka huu pia tumeona uchaguzi wa serikali za mitaa ukifanyika. Kama kawaida ilivyo kwa nchi nyingi za Afrika, uchaguzi huu haukupita bila changamoto. Tumeshuhudia sintofahamu kadha wa kadha katika mchakato mzima, jambo lililosababisha tukaingia katika uchaguzi huu bila na mwafaka wa pamoja wa wadau mbalimbali muhimu, vikiwemo vyama vya siasa na taasisi nyingine. Katika hali kama hii na mazingira kama haya, ni wazi kwamba kila mmoja wetu angependa kusikia habari njema ya furaha kuu. Mwaka huu nimechagua neno kutoka Injili ya Luka. Tunamsikia malaika akitangaza habari njema ya furaha kuu. Habari hii hakika ni ya furaha kuu, maana ni yeye kweli na haina ubaguzi, ni kwa watu wote. Habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo ni habari njema na ya furaha kuu kwa wote, yaani matajiri na masikini, yatima na wajane, wasomi na wasio wasomi. Tangazo la malaika linatutaka wote kusahau changamoto na magumu yote tuliyokutana nayo mwaka huu wa 2019 na tumtazame Yesu Kristo, Mwokozi wetu na Bwana wetu, anayetuletea furaha kuu mioyoni mwetu na maishani mwetu kwa ujumla. Furaha kuu ya kwanza tunayoipokea katika neno hili ni kwamba Mungu anatupenda na ndiyo maana amemtuma mwanaye wa pekee aje kutukomboa toka mbinguni. Yaani hii ni furaha ya kweli kwetu sisi kwamba sasa hatupotei tena. Nuru imekuja ulimwenguni na kupitia hiyo nuru, yaani Yesu Kristo, tunaahidiwa uzima wa milele baada ya kusafishwa dhambi zetu. Hivyo wapendwa washarika, katika kusherekea sikukuu za Krismas mwaka huu, na waalika mpokee habari njema ya furaha kuu. Mwokozi wetu Yesu amezaliwa kwa ajili ya wote.
Anakuja kuleta nuru mahali penye giza, haki pasipo na haki, matumaini mapya mahali tulipokata tamaa, amani mahali penye vita, na furaha mahali penye huzuni. Kwa kuwa habari hii njema haina ubaguzi, na sisi tusimiliki peke yetu, tuwatangazie wengine pia kwa furaha na upendo mkuu, ili nao washiriki furaha hii kuu pamoja na sisi. Pendwa, nawatakia heri katika kusherehekea Krismas ya mwaka huu wa 2019 na mwaka mpya wa 2020 wenye mafanikio. Pendoni mwa Kristo. Askofu Daktari Frederick O. Shoo, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwa heshima naileta kwenu. Amen.